Katibu wa CCM mkoa ni katibu ambaye nilifanya kazi kwa karibu sana sana na Comrade Chiku Gallawa. Tulishirikiana katika kukijenga chama na haswa kwa kuzingatia kwamba nimekuja kwenye mkoa kuanzisha mkoa, mtu mkono wangu wa kulia alikuwa Chiku, kwa sababu wakati huo tulikuwa hatuna uongozi wa kuchaguliwa. Kwa hiyo tumeshirikiana naye mpaka tukawapata viongozi waliokuja. Lakini mimi kwangu Chiku Gallawa ni role model wangu. Na nikisema hivyo, wanawake wote walioko kwenye ukumbi huu lazima waniunge mkono kwamba Chiku Gallawa ni role model wa wanawake wote wa mkoa wa Songwe. Ni mama ambaye ukimwamsha saa 8 usiku hasemi katibu nimechoka kupanda milima na mabonde. Hapana, anasema niambie tatizo liloko ili tuweze kulisimamia mkoa wetu usonge. Lakini niseme mkoa wetu uko kwenye namba 1 kwenye kazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa wananchi ambao walikuwa wanaandikishwa kwenye madaftari, sasa hivi wako kielektronic. Chiku oye! Walianza watu wa Pwani, lakini mama kwa ujanja wake akaovertake, mkoa wetu umeongoza. Lakini ukizungumzia bima, ukizungumzia vikundi vya uzalishaji mali, ukizungumzia swala la kufungua miundombinu ya barabara, Mama Chiku alisimamia kwa nguvu zake zote. Hata hivyo, Mama Chiku alianzisha mkoa wakati watumishi wa wilaya ya Momba walikuwa wanakaa huku. Walifanya kazi kwenye wilaya ya Momba lakini wanaishi Mbozi. Kwa kutambua kwamba ni muhimu wawe karibu na wananchi maskini walioko kwenye eneo hilo la Momba, alihakikisha kwamba anamwagiza DC na timu yake watoke Mbozi na kwenda Chitete ambako ndiko makao makuu ya mkoa. Chiku bomba si bomba? Chiku bomba si bomba? Aliwakutanisha wafanyabiashara kama ndugu zake, akafanya nao kazi. Lakini kama haitoshi, Chiku aliipenda sana Songwe, ndio maana katika mikoa yote Chiku ameamua kwenda kujenga Chitete. Maana yake ni mkazi mwenzetu wa mkoa wa Songwe. Chiku oye! Kwa hiyo leo tunafanya kazi ya kumwaga ndugu Chiku, lakini baada ya kumwaga pia tunafanya kazi ya kumkaribisha kwamba arudi sasa baada ya kustaafu, aje tuyasimamie yale ambayo aliyaamini akiwa mtumishi wa serikali, ili tulisongeshe, ashirikiane na mkuu wa mkoa aliyeletwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Songwe unakwenda mbali kama alivyotaka. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba hata kimondo chetu cha Mbozi kilikuwa hakijulikani. Chiku ndiye mtu ambaye ametangaza kimondo hadi mwaka huu kimondo kikasherehekewa kitaifa. Chiku safi! Comrade Chiku cha Mapinduzi hatukuagi. Tumefanya hafla hii ili watu wajue kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwenye chama chetu. Tunachosema, karibu sasa, njoo tufanye kazi ili chama kifike mbele. Tumeanza mengi pamoja na wewe, sasa ni vizuri uje tushirikiane ndani ya chama. Baada ya kutoka serikalini, njoo ndani ya chama tukijenge chama chetu. CCM oye! Nina sasa kumleta kwenu Brigadier General, maana kwenye chama sisi hatuiti mheshimiwa. Ukiita mheshimiwa utakuwa mbali naye. General Nicodemus Mwangela, karibu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.